Kuna ripoti ilitokea ikasema campaigns za vyuo ni very very expensive. Ni watu gani ambao wanawafadhili, ama kama wewe labda kampeni zako nani ambaye alikufadhili? Maanake wanasema ripoti ilielezea kwamba ukiangalia hela ambazo zinatumika katika wanafunzi ambao wanapiga campaigns zao kwenye vyuo ni hela nyingi sana sana, tofauti na hata hela ambazo zinatumika katika labda viti vya kitaifa vile.
Hela mtu hutumia mingi kwa sababu University of Nairobi iko spread out Kenya nzima. Kuna shule Mombasa, kuna shule Kisumu, hadi kuna shule Kisii. Kwa hivyo lazima uende upige campaign kila mahali. The cost inaongezeka kwa sababu uko na timu ya watu 7. Lazima watu 7 mkitembea, mkienda kama shule ya Kiambu, mkienda Mombasa, mkienda Kisumu, mko na wao. Kwa hivyo cost itapanda sababu kuna cost ya ndege, kuna cost ya accommodation, lazima hata ukienda shule ununulie wanafunzi na lunch. Kwa hivyo cost ya kung'ang'ania kiti chochote katika University of Nairobi itapanda kwa sababu ya kenye nimesema. Kwa hivyo mimi kenye nilifanya ni nilienda kwa wanafunzi na wanafunzi ndio walionichangia, kwa sababu University of Nairobi iko na karibu wanafunzi 100,000. Kila mwanafunzi akikupa shilingi 20, umepata pesa ya kucampaign.
Kwa hiyo wewe ulifadhiliwa purely na wanafunzi wenzako?
Nilifadhiliwa na wanafunzi wenzangu na pia nilienda nyumbani nikafanyiwa harambee na nikaweza kuongezea kitu kidogo.
Oh.
Oh.
Ndio.
Kuna wakati husemekana Anne kwamba nyinyi huwa pia mko na wanasiasa wako nyuma yenu, yani ati pia wanasiasa wa kitaifa huwa wanawarushia kakitu, ni kweli?
Chini chini tu. Wakitaka msukume ajenda zao kwa wanafunzi.
Kuna watu ambao walipata kufadhiliwa na wanasiasa, lakini mimi sikuweza kufadhiliwa na wanasiasa kwa sababu walikuwa wanaona mimi ni msichana, sitaweza kushinda hii kiti, kwa hivyo ni kama watakuwa wamepoteza pesa zao. Kwa hivyo mimi sikusaidiwa na mwanasiasa yeyote.
Oh. Kwa hivyo saizi hauna mwanasiasa yote ambaye anataka kukutumia ama anakutumia chini kwa chini uweze kusukuma ajenda zake kwa wanafunzi?
Hapana.
Okay.